Leo ndo tunafanya shughuli rasmi ya uzinduzi wa jengo letu, banda letu hili. Kama ambavyo mmezunguka na kuona shughuli mbalimbali ambazo zipo. Pamoja na mambo mengine, malengo yetu ya kuja kushiriki hapa ni kujaribu kuexplore klabu na potentials zake zilizopo, kwa maana kwamba tuna kitu gani na kitu gani watu waweze kukiona ili kuattract wawekezaji na wadhamini, kwa sababu katika hali ya kawaida klabu inahitaji ili iweze kujiendesha, tunahitaji tupate wadhamini, lakini katika tunakokwenda tunahitaji pia wawekezaji, na hii ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaeleza wananchi fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia na kuwekeza kwenye klabu yao. Moja ni hiyo ya kurejista kuwa wanachama wa timu, na tumepita hapa na kapteni wetu ameona zoezi la uandikishaji wa wanachama, ikiwa ni sehemu maalumu ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akawa sehemu ya umiliki wa klabu ya Yanga. Lakini eneo la pili ni eneo la registration ya app ambapo anajisajili pale kwa ajili ya kupata taarifa za kila siku zinazoendelea kwenye klabu ya Yanga. Tunaposema Tshishimbi hayupo kwenye kambi, tunakuwa tunamwekea yeye kitu cha kwanza kumueleza kwamba Tshishimbi hayupo na hayupo kwa sababu gani. Kwa hizo taarifa za kwenye mitandao tunakuwa tunaziacha kwenye mitandao kama zilivyo. Ukijisajili kwenye app ya Yanga unapata habari za kweli na za uhakika. Lakini maeneo mengine ambayo yametufanya tuje hapa ni kukusanya database ya wadau wetu na wanachama wetu. Tunakokwenda baada ya siku mbili tatu itakuwa mwanachama wa Yanga anaweza akapata message moja kwa moja kutoka kwa Tshishimbi akimuelezea kwamba mimi nahodha wa Yanga Papy Tshishimbi naumwa, lakini ninaendelea vizuri na leo nimetoka hospitali. Kwa hiyo message ikaenda moja kwa moja kwa mwanachama, akafarijika, akawa amepata maneno kutoka kwa Tshishimbi mwenyewe kwenye ujumbe mfupi wa maneno wa message au kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunataka kujaribu kukusanya taarifa mbalimbali ambazo na namna mbalimbali tunaweza kuwafikia wanachama wetu, ama kwa simu au kwa njia ya WhatsApp au kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunakusanya hizo taarifa kupitia sehemu mbalimbali kama ambavyo umeona wanachama wanajiandikisha. Lakini pia ni avenue ya kuwa explore wadhamini wetu ambao tuko nao. Mdhamini mkuu kampuni ya SportPesa anaeleza huduma anazozifanya, kwa sababu watu wanaobeti ni watu wanaocheza michezo ya kubahatisha, ni watu ambao ni wanachama wa Yanga, ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kumsikia ana nini, anaendeleza kitu gani. Lakini pia Azam TV, ligi kuu ya Tanzania bara ni exclusive, ipo ndani ya Azam TV. Federation Cup ipo exclusive kwa Azam TV. Kwa maana kwamba hata mechi ya tarehe 12 watu wataipata kupitia Azam TV. Wanaipataje, inakuwaje, wanalipaje fees zao na vitu vingine. Tupo nao humu ndani Azam TV, wanawaelezea wananchi namna ambavyo vitu vinafanyika. Lakini pia wadhamini wengine kama Taifa Gas, maji ya afya na GSM wanauza jezi na kits mbalimbali kama ambavyo mmeona pale. Wale mashabiki wa Yanga wote wanaingia hapa wanapendeza na jezi zao kwa sababu zinapatikana hapa hapa na kwa bei nafuu, kwa punguzo. Kuna majarida pia na vitu vingine vya Yanga vinapatikana kwa punguzo hapa. Kwa leo ndo tunazindua na tuko na nahodha wetu hapa Captain Tshishimbi ambaye watu hawajamuona muda mrefu, na yeye ndo amekuwa amebeba dhamana ya wachezaji kuja kuzindua huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Kwa hiyo yupo hapa naye atazungumza na nyinyi pamoja na mambo mengine na maendeleo yake yeye kama mchezaji kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu amekuwa hayupo tangu tumerejea kutokana na majeruhi yake. Kapteni, karibu uzungumze na wananchi, wanachama wako hapa na mashabiki wanasikiza, lakini pia waandishi wa habari ili waweze kuwafikishia wananchi. Karibu.
Asante sana. Nawezi kuchukua nafasi ya miaba ya wachezaji kama kapteni wa timu. Kwa miaba ya wachezaji mpande wangu binafsi nawapongeza wenzangu banaendelea na mamechi hiyo tangu ligi inaendelea, banajitahidi, banafanya vizuri, na mimi binafsi nimefurahi sana. Kwa mpande wetu wa viongozi jilivyo banajitahidi pia kubaridisha timu kwa vitu vingine, banajitahidi kuweka timu sawa sawa, na nawapongeza na wao pia. Najua mabadiliko yatakuwepo hata mwaka ujayo, kuta mambo ingine ya tofauti na miaka hii imepita.
Kidogo sauti.
Nimefurahi sana kwa hiyo. So kwa mimi binafsi nilikuwepo tangu ligi imeanza, nilikuwepo kwenye maumivu ya mguu, lakini hapa sasa hivi naendelea vizuri na nimeshaanza mazoezi nilivyo bamenipangia kwa mwalimu, mazoezi madogo madogo. Najua timu ikirudi itanikuta nishaweka mwili wangu sawa kwa kujiunga na wao pamoja kwa kuendelea na ligi yetu.